Mambo si mambo kati ya Diamond na Mbosso, na yote ni baada ya Babalevo kuanzisha ili valangati. Anyway, hebu tuendelee kwa ambapo sasa hivi story imefikia. Kuna maneno ambayo aliandika jana Mbosso na leo Diamond akawa amemjibu. Anyway, utaweza kuyaona maneno haya hapa, lakini kwanza tuanzie hapa ambapo Mbosso ameanza kumjibu kulingana na kile alichokisema leo. Mbosso akamwambia Diamond, kaka yangu mpendwa, ukipata wasaa soma andiko langu la jana kuhusu Babalevo na kwa utulivu na umakini sana bila hata kupanic. Na kuomba soma tena kwa utulivu na umakini sana bila kupanic. Utanielewa vizuri sana mdogo wako. Okay, sasa hebu turudi nyuma tuangalie kile ambacho alikisema jana Mbosso ambacho anamtaka Diamond akirudia tena kukisoma. Haya ndo maneno aliyosema Mbosso, amemtaka Diamond ayasome tena, kwa hiyo ameyaposti tena leo. Mbosso anasema, mimi na Babalevo wapi na wapi, hatukutani, hatufanyi kazi pamoja, hatushindi pamoja na wala hatusafiri pamoja. Tusizunguke mbuyu. Mtu pekee wa kumkanya Babalevo ni wewe bro, sio mimi. Na ukiamua kumkanya serious ataacha tu. Nimetumia neno serious, sio kumkanya na baadaye kwenda kucheka kwenye comment. Kuna post moja na Nyali post Diamond akaenda akacheka pale, nadhani ndo anamaanisha hiyo hapo. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitakuja kukuvunjia heshima. Mchango wako kwenye maisha yangu ni mkubwa mno. Nikisema leo ni kukosee, hata Mwenyezi Mungu hawezi kunibariki. Heshima yangu kwako ni mpaka siku na kufa. Kwa haya ni maneno ambayo Mbosso amemwambia Diamond. Turudi tena nyuma tutazame kila ambacho Diamond amekisema mpaka kimemsababisha Mbosso aweze kuposti tena kila ambacho alikisema. Haya ndio maneno aliyosema Diamond kwenda kwa Mbosso. Anamwambia, naona unalazimisha kuitilafiana na mimi, ni kuongeze mwendo. Okay, wacha nikuridhishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi. Namna gani nimekuwa sipendezwi na nimekuwa nikimsema Babalevo anachokifanya tena, nikikuonesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikuambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee watu watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali. Kuna wengine wanaweza wakawa na react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu, kuona da ndugu yetu, kwa hiyo ukatoka kwenye team. Nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano hai kuwa hata wewe alipotoka Rayvanny ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya Nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema mtu kutoka kwenye lebo, sio uadui, ni jambo la kawaida. Kuna tamu itafika, hata wewe utapaswa pia kutoka kwenye lebo. Hii tena ni hatari jamani. Rayvanny naye kaingia kwenye hii. Haya, anasema kuanza maisha ya kujitegemea haikuishia hapo, na kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini nampa sapoti kazi zake. Hey jamani, sasa hapa tena itakuwa tena bifu lingine kati ya Rayvanny na Mbosso, kwamba Mbosso alikuwa anachukia mwenzake akisaidiwa. Makubwa haya. Diamond anasema pili, Babalevo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu. Anapoamua kuendelea, ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akizidi kujiepusha naye. Na ndio maana umeona nimefanya hayo kwa hekima ya kusema sina msemaji, lakini pia Yalipozidi nikamwambia ndugu yangu, nalazimisha nikupunguze unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa userious gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Tatu, nitakuwa ni mpumbavu kuamini ya kuwa kila anachosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Amo, kisa anafanya kazi nao ama wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani point tunayoificha ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi, hata mfanyiwe wema gani, mnapendaga kujitafutishaga vibifu ushuzi na kujitirisha huruma, muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Nasema kwenye maelezo yako una force kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie nikuonee wewe wivu kwa kitu gani haswa? Alafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu za kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe? Yaani kwa lipi labda? Na kisha itanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Power. Power imehit kuliko nyimbo ya Sele, nyimbo ya Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeenda kujisifu? Anasema hodari, kadekezwa, maajabu, tamu, over, watakubali, tamba, moyo, sina nyota, baikoko, shetani, shida, asalam, ulikuwa wapi, yataniua, yes, sonona, nimekuzoea, sina nyota. Takriban 90% ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda 20%. Ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia 40%, 50%, zingine nimeandika hadi 90%. Vitikio versus michezesho na kadhalika, na zilihit kila kona. Wapi ushanisikia najisifia hilo? Sana sana naonekana kama wewe ndio unaniandikia mie nyimbo, unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndio nimekuandikia nyimbo zako nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Umetoka Wasafi, licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa na kudai milioni 323,250,000 ya kukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia, nikakwambia mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Zeni unasema na kuonea wivu, kisa kitu gani? Asa EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Au wivu wa nini labda? Power ambayo kila anayeposta na posti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power tuliifanya ukiwa ushatoka lebo Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studios ningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upande upate ngoma kali ikafanye vizuri na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus itayo hit na kuingiza sauti juu. Umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya promotion, logo ya Kani Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ikafanye vizuri. Leo ukaseme na kuonea wivu, yani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au na kuonea gere, yani kwa hit ipi labda unayofikiri wewe ilo hit kuliko Komasava wa Inama, Babalao, Number One, Jeje, Africa Beauty, etc. Achana na mabongo flava ya Kinambagala, ukimuona Zuwena Sikomi yenye ma viewers ya mpaka milioni 70 YouTube. Makolabo from Yope, Love You Die na Tetema yote etc. Yani ni kuonea wivu kwa kipi labda ambacho mie na kitamani kwako. Mziki ni safari ndefu mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawakuthamini. Si walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo Kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana eh? Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu really kwenye maisha. Nimeamua maisha ya kukaa kimya hata panapokuwa na uongo wa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokoe. Kwenye hii tasnia sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wana tasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia kwenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba misaada kwa siri na wasaidia wakifika kwenye hadhara wanataka kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu, then naambulia kulipwa kutengenezewa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ili hali mimi ndio nawasaidia wao. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara, naamuaga yote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi ili muonekane nyie ndo wema, nyie ndo mna roho nzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtaupenda jamii na watu wenu wavijue. Last and not least, sitaki shukrani, credit wala heshima ya siwezi kusoma hilo neno yoyote kwenye chochote, ila tu onyo. Natumia hekima, busara na uvumilivu mkubwa kujiepusha kwa kukaa kimya na kuamua kudili tu na mambo yangu. Hivyo mnapoona nimekaa kimya, naombeni mjitahidi kuheshimu ukimya wangu, maana mie ni mweu kweli kweli na sinaga habari ujue. Na sio leo, tokea enzi za magazeti ya Shigongo. Ask about me. Baada ya tuliyoyasikia kutoka kwa Diamond, Mbosso na yeye amejibu tena, anakanusha, anasema sijawahi sema unanionea wivu wala siwezi sema unanionea wivu. Wewe ni msanii mkubwa sana kwangu na ni kiongozi bora kwenye safari yangu ya mziki hadi mimi kuwa hapa. Unionee wivu kwa haka ka EP kamoja au kawimbo kamoja ambacho kitapita msimu wake na nyimbo nyingine za wasanii wengine zitakuja na zitafanya vizuri. Umenizidi kila kitu, au kama unionee wivu? Umekuwa msaada mkubwa kwangu, vipi unionee wivu? Haiwezekani, na najua hauna roho hiyo. Mbosso anamwambia Diamond, hizi kauli za wivu zinazojijenga kwako ni nguvu ya shetani anayetaka kukufanya unichukie na unione nimebadilika na pengine uniweke kwenye upande wa adui zako. Wakati adui alolijenga hili amekaa pembeni anatutazama huku akitabasamu. Mimi ni yule yule mdogo wako Mbwana Yusufu Kilungi ambaye nimekuwa mtiifu kwako kwa miaka yote tangu unijue. Ulishiriki sehemu kubwa ya kazi zangu na kwenye kila jambo lako nilishiriki kwa kujitoa kwa 100%. Pengine sio kwa kipato, ila kwa nafasi yangu ulionipa, uliona kujitoa kwangu kwako na kwa wasanii wenzangu. Bora Zuchu kaolewa zake, hana wasiwasi mambo kama haya yaje kumkuta kwa mbeleni. Ila nakaleka divorce na yule Lavalava nasikia naye si katoka. Tutaendelea na part 2. Hebu tuambie mpaka hapa tulipofikia katika story hii. Yeah, ni story, mastori ya town yamerudi upya. Hapa tulipofikia, wewe unaonaje? Ni nani ambaye kati ya hawa watatu, Diamond, Mbosso na Babalevo, ni nani ambaye ana makosa? Tutaendelea na part 2. Usisahau kucomment na kusubscribe ili usipitwe na part 2 na mastori mengine ya town kibao, kwa sababu kipengele hiki kimerudi sasa. Mimi mtu wa mastori ya town nilikuwa nimechukua mapumziko kidogo, lakini sasa kipengele hiki kinarudi upya katika channel hii. Kama wewe ni mgeni, basi usisahau, usije ukapitwa na mastori mengine ambayo yanafuata.